Baada ya tukio muhimu la upimaji afya lililofanywa na timu nzima ya madaktari wa Mission Peramiho kule Kilagano siku ya ufunguzi wa ligi ya Ansgar Cup, sasa ni zamu ya Litapwasi. Litapwasi. Ewe mwana Litapwasi, fursa imekufikia nyumbani kwako sasa. Tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024, siku ya fainali ya Ansgar Cup ngazi ya kata, kata ya Litapwasi, kati ya miamba miwili Nazareti FC na Uyahudini FC katika uwanja wa shule ya sekondari Litapwasi. Wakati huo kwa upande wa mpira wa pete, wenyeji Litapwasi wakikimenyana na Liangweni, timu nzima ya madaktari watakuwepo ili kuhakikisha ewe mwana Litapwasi afya yako wewe imekuwa njema kabisa. Jitokeze ili upimwe afya yako na upate ushauri na sawa.
Naam, asante studio, asante wadhamini wetu na mtazamaji wa W1T Media Online. Nikwambie tu kwamba ligi ya Ansgar Cup ngazi ya kata, kata ya Peramiho imeendelea kushika kasi kweli kweli, ambapo kundi A likiwa na timu ya Mlimani City, Chicago FC, Fighters FC, City Boys, Linga FC pamoja na Mapinduzi na ikifuatiwa na Nyuki FC. Ambapo katika kundi hilo Chicago FC akiwa ndio kinara wa kundi hili akiwa na alama 12, akifuatiwa na Mlimani City akiwa na alama 10, akifuatiwa na Fighters akiwa na alama 7, akifuatiwa na City Boys akiwa na alama 5, akija Linga FC akiwa na alama 4, Mapinduzi FC baadaye akimalizia Nyuki FC. Na katika kundi B, kundi likiwa limeundwa na Black Stars, Madonga FC, Songea DC, Wakongo FC, wakiwa wameundwa pia, likiwa limeundwa pia na Matanda FC na Lundusi FC pamoja na Bodaboda na wenyeji. Katika kundi hilo Black Stars akiwa ndio kinara wa kundi akiwa amejizolea alama 8, akiwa pamoja na wakifuatiwa na Wakongo FC pamoja na Matanda FC ambao wao wakiwa wamejizolea alama 6-6, akifuatiwa na Lundusi akiwa na alama 5, akifuatiwa na Songea DC akiwa na alama 4, akifuatiwa na Madonga FC akiwa na alama 3, akifuatiwa na Bodaboda alama 2 na wenyeji. Na ili huu ndio msimamo katika kundi hili la pili, ambapo makundi yote mawili yalikuwa baada ya kusubiri kidogo kupisha shughuli za mwenge, sasa yanakaribia tena kuendelea kukimenyana katika wikendi hii. Na nikukumbusha tu kwamba ligi ilikuwa imesimama kidogo kupisha shughuli zilizokuwa zikiendelea katika uwanja wa tamasha, shughuli za zoezi zima la mapokezi ya Mwenge wa Uhuru, na sasa baada ya kutamatika shughuli hiyo katika uwanja huu wa tamasha, weekend hii michuano itaendelea tena kwa timu kadhaa kuendelea kumenyana. Msimamo na matokeo pamoja na ratiba jinsi itakavyokuwa, basi endelea tu kufuatilia hapa hapa W1T Media, tutazidi kukujuza. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024 kutakuwa na fainali ya michuano hii ngazi ya kata pale Litapwasi. Timu nzima madaktari wataambatana na baadhi ya madaktari kadhaa kuelekea eneo lile ambapo watafanya pia huduma ya vipimo vya afya. Kwa hiyo wewe mwana Peramiho, mwana Kilagano, mwana Litisha, ni kusihi tu kwamba kama unahitaji kujua afya yako pamoja na kupata ushauri na saa, basi usisite kuhudhuria eneo hili la Litapwasi tarehe hiyo tarehe 16 mwaka 2024 mwezi huu wa 6. Vile vile nikukumbusha tu kwamba michuano ya Ansgar Cup mwaka 2024 ikiwa na kauli mbiu ya michezo ni afya. Zingatia michezo kwa afya, vile vile zingatia lishe kwa afya. Unaambiwa mkoa Ruvuma kwa upande wa zao la chakula tupo vizuri kweli kweli, yani tunaongoza kulima zao la chakula, lakini kwa upande wa lishe takwimu zinaonekana hatuzingatii ulaji wa lishe. Kwa hiyo michuano ya Ansgar Cup 2024 wanazidi kutusii tucheze kiafya, vile vile tuzingatie lishe kiafya. Na